Karibu tena katika session nyingine ya Roundup. Kama kawaida, jopo liko tayari hapa kuzungumza mawili matatu yaliyojiri katika industry hapa Tanzania. Naitwa Frederick Bundala, jopo langu ni Dr. Chachu, kidogo niseme Dr. Shika ambaye sasa hivi amepotea, Lord Heri, Godfrey Rugamba pamoja na Baby Sky. Diamond Platnumz anasema yuko in love, na this time anasema Simba is in love. Alianza kusema hivi baada ya kuwa amekwenda Mtwara, na alipokuwa stejini alisema kabisa, bana, leo nimekuja na shemeji yenu hapa, na akamtaja jina, anaitwa Tanasha. Na akaenda Msimbati huko ufukweni, washikaji akawa anaongea nao, bana, mmemuona shemeji yenu na huyu kweli nampenda vilivyo, anaitwa Tanasha. Akachora katika ufukwe kwamba I love you Tanasha. Yani ni ile stage ambayo anaisema Dr. Chachu, ile ya mapenzi inaitwaje ile honeymoon stage ambayo sasa hivi yuko nayo, ile mapenzi yako moto kweli kweli.
Honeymoon stage.
Sasa watu waka connect. Kuna msichana hapa Tanzania ambaye jina lake ni Tanasha. Tanasha ni msichana pekee yupo Kenya ambaye ameonekana katika video ya Alikiba na Christian Bella na Garamia, ambapo tayari baada ya hapo picha zake zikawa zimesambaa mtandaoni kwamba huyu jamani ndio shemeji na wifi wa taifa. Imekuja kuthibitishwa hii kwamba kweli kwamba Diamond na Tanasha wako karibu na wana mahusiano. Ni siku ya Jumamosi alipokwenda Thika nchini Kenya kutumbuiza katika show yake kubwa kabisa. Alichukua private jet kutoka Iringa ambapo weekend hii Wasafi Festival ilikuwepo Ijumaa kuamkia Jumamosi. Show ya Thika ilikuwa Jumamosi na wakaonekana kwa pamoja. Tanasha amevaa nguo ya blue hivi, na niliingia katika Insta story ya Tanasha nikaona yupo katika ile show ya Diamond Thika akimwangalia Mr wake akiperform pale. Kwa hiyo hili ni penzi jipya na Diamond Platnumz anasema is in love. Kama huu ni uhusiano real na uhusiano ambao ni serious, basi Diamond Platnumz anakuwa msanii mwingine wa Tanzania mkubwa ambaye amepeleka penzi lake, mamoyo wake katika nchi jirani. AY amefanya hivyo, Ali Kiba amefanya hivyo, na of course wanakuwa wanafanana zaidi na Ali kwa sababu Roma
Hata Roma amefanya hivyo. Roma nafikiri Roma Stamina. Stamina.
Stamina yule ni wapi mke wake?
Mrwanda, Mrwanda.
We are not sure kuhusu hilo, lakini inayojulikana zaidi Ali ni Rwanda, Amina huyo.
Lakini ni Mrwanda.
Na sasa hivi kwa hiyo Diamond Platnumz naye amepata Mkenya. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba Diamond ashavuruga Uganda, ashavuruga kwa mujibu wa tetesi Rwanda, na sasa hivi yupo Kenya. Kwa hiyo jamaa East Africa ameweka mkononi. Yaani kila anakoenda bana mkwe huyu na shemeji katua. Na nadhani pia kwa kimuziki na kihimaya inamtengeneza vizuri sana, kwa sababu kokote akienda kunakuwa kuna connection. Sasa hivi ana connection kubwa sana zaidi tena Kenya, kwa sababu tayari ana date na Mkenya. So issue mezani ndio hiyo, Diamond Platnumz ambaye ametoka katika breakups kubwa na Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto, na akawa single kwa muda kadhaa. Zilikuwepo ni tetesi tu, lakini sasa hivi anasema, kwa hiyo sasa hivi the man is taken, sio single tena. Swali, je, uhusiano huu utadumu? Kwa sababu kuna watu wengine mpaka wameanza kuzungumza masuala ya ndoa, sijui kwamba Diamond atamuoa huyu, sijui nini. Is it serious? Ni serious kiasi hicho? Na Diamond Platnumz ataondokana na ile status ya playboy, au sio? Atakuwa faithful kwa Natasha, jina lake jingine anaitwa Zahara. Atakuwa faithful kwa Tanasha ama ndo hivyo tena? Kwa sababu katika mahusiano mengi sana na Diamond Platnumz na wanawake wengine amekuwa ameshindwa kuepukana na hiyo status kwamba ni playboy, na yeye mwenyewe alisha kukiri kwamba mimi am a player.
Yeah.
Kumbuka kipindi kile Zari alimkera akasema ndio maana mimi huwa napita nao tu, sababu wao ukijifanya sijui ni nini faithful wanakupanda kichwani.
Eh,
So tulianza na Baby Sky katika session iliyopita. This time nataka tuanze na Lord Heri.
vizuri sana ulipoanzia.
Ah, Godi kafurahi sana.
Mimi nafurahi kwani heri akianza.
Kwa sababu anajua yeye akianza anamaliza kabisa. Sasa upele huu ndio umepata mkunaji.
Eh, eh, naam.
Kaa utulie hivyo hivyo. Okay. Bwana, kwa mimi kwanza kabisa naweza kusema hapa hamna penzi.
Huyu ni victim kama victim wengine tu, kwamba ni moja ya njia zile ambazo Diamond anapita kama kawaida. Umeona? Ingawa watasema tu kwamba hivi hivi hivi, lakini mimi nasema Diamond hizi ni njia kama njia za watu wengine. Na anajua sana sisi wa Tanzania tunachokitaka. Yeye kila mwezi au ikifika mwezi mmoja miwili anatutambulisha kitu kipya tu, imradi sisi tuanze kuweuka. Lakini mimi nasema kabisa huyu ni victim kama victim wengine, kama hao wengine ambao washai kupita, huyu naye anapita tu. Sasa sijui ndugu zangu mnasemaje, lakini mimi nasema kabisa huyu ni victim tu, kwamba hapo hamna penzi. Maana nimejaribu hapa kupitia nani yake Insta story ya Tanasha, au mwenyewe anajiita Tanasha Donna, umeona? Nimeona ana nani Wasafi Facebook nini nini, lakini sijaona hapa penzi. Tarehe 3 mwezi wa 12 nasema kabisa penzi la Diamond na Tanasha Donna ni kama mapenzi mengine, kama tutavyoona la Kimnana, kama la Hamisa kidogo tunaweza kusema kikaakaa mpaka wamezaa, lakini la huyu hili linapita, hamna ndoa kama alivyosema mwenyewe, sijui nitaoa siku ya Valentine Day sijui nini.
Mamake wamezaa. Lakini hili linapita, hamna ndoa.
Hii hakuna ndoa. Yaani hapa tu tunaangalia tu anapita basi. Kwishne. Hakuna jipya. Tukubali hivyo. Ngoja nimkabidhi God kwanza atoe povu lake, manake ana povu hiyo.
Mimi sina povu. Yaani ninachojaribu kuzungumza, unajua Diamond Platnumz he is a player. Kwa hiyo linapokuja kwenye swala hili, mimi mwenyewe nilianza kumfuatilia kimshazari asemavyo Rodieli, na nikaangalia toka Mtwara baada ya show kuisha, akawepo pale akasema kwamba, na hata alivyorudi Bongo akasema jamani, nilikuwepo na shemeji yenu na shemeji yenu mtarajiwa. Kwa hiyo nilikuwa nakula bata kidogo Mtwara. Kwa hiyo sasa nimerudi niko town najiandaa kwenda Iringa. Na nikaona na mbwembwe zake. Maana bana Diamond he is a star, he is the content nani creator. Kwa hiyo anaanza na mbwembwe. Maana Diamond kaanza na mapenzi ambayo toka nimemjua hajaanzaga na staili hiyo. Mara yuko baharini, mara anaonyesha miguu, mara kivuli chake tu kinasema, akaandika ujumbe wake kwamba wengine huwa wananikataa, wananiambia kwa sababu mimi player sijui nini, lakini huyu kanikubali. Mara vi message kibao, mara kaanza kuchora kwenye chini.
Yaani kajaa kweli kweli.
Yaani kajaa kwa mapenzi ya kitoto kabisa,
Zote mbwembwe.
Sio Diamond unamjua.
sio gwiji kama Diamond ambaye yeye akishamleta anamleta, afyatua, maisha yanaendelea, na bwana huyu ndio shemeji yenu. Lakini safari hii Diamond wa kumtangaza Diamond wa kumficha sura, eti kamficha sura anatuonyesha kivuli, mara miguu, oh mara jamani ananipenda sana. Wengine walikuwa waniamini, huyu sasa kaamua kuniamini, maana walikuwa wanaona maneno mengi yamemtoka. Lakini mimi ndio maana nikawa nazungumza yani nje ya kipindi, nikasema jamani, mimi ninavyomjua Chibu alivyokwenda kupokelewa pale airport pale, hizo mbwembwe zake zingekwaje? Lakini nikasema je, maybe labda Diamond kweli huyu ametaka kumchagua kama wife, kwa sababu sio kwa heshima hizo. Diamond ametoka, ameenda Kenya, kapokelewa, kafanya show, kalala pale Kenya, kaenda Iringa, haijaonekana hata picha ya kuliki waliokuwa backstage Kenya, hata ya kuliki tu kuonekana walikuwa close, yani walivyookota airport. Huyu dada anatuma, huyu Tanasha anatuma Insta story zake, amuonyeshi Diamond, niona tu amuonyesha yuko kwenye shughuli. Diamond hajaonyesha picha yoyote mpaka anafyatuka. Hata wale no, kweli nimegundua nani Kenya kunaga mafukunyuku.
Wambea hamna.
Maana yake ile backstage ingekuwa Bongo ile. We usinitanie. Wabongo wamehangaikia ile picha ya airport. Mpaka najiuliza sasa watu hivi Diamond backstage ya kukaa, afu zinashangaa sijaona picha hata moja backstage ya Diamond na timu yake. Maki tungemuona yule dem. Kwa Diamond, lakini Diamond bwana naye mtu wa drama sana, mimi simuamini. Maana unaweza kukuta zile backstage nyinyi hamjaziona afu mkaja kuziona siku nyingine ndio akaanza kuziposti. Lakini je, hata wa backstage huko walobaki huko wote kweli ndio kawa control, yani wasishike picha hata moja kuileta huku. Alafu toka ametajwa huyu Tanasha, nafikiri mwenyewe kwenye huko alipo anasema jamani wa Tanzania hebu mnitue. Maana ametajwa, amepostiwa, alafu Diamond toka amezungumza huko, yeye mwenyewe dada hajaposti kitu chochote, ndio kwanza yuko busy studio, yuko yake kauzu kweli kweli, yani yeye yuko busy na mambo yake.
Alafu anaonekana kauzu ule.
Sijaona hata kuonyesha tu anamshobokea mchizi.
Hakuna.
Hakuna, yeye anaendelea na mambo yake. Sasa inaonekana kama Diamond ndo alileta shobo.
Watu waliokuwa wafukunyuku. Ndio tulivyokuwa wafukunyuku. Tulianza kutafuta zile like zote kwa Tanasha na kwa Diamond. Tuone hata like, tufuta hata like ya Diamond.
Hamna kitu. Hamna.
Hamna.
Hamna, yani hamna kulike, hamna kitu. Yani nafikiri Tanasha kwa aliko anasema jamani wa Tanzania mnikome, mnitue.
Ndio maana tunajiuliza.
Maana mnaniposti posti tu, hajamzungumzia, yani haijaonyesha dalili yoyote.
Peji kibao sasa hivi zimeshafunguliwa.
Peji kibao, lakini yeye mwenyewe sijui nini, lakini yeye mwenyewe hajaonyesha dalili yoyote, yani ya kuonekana hata ana associate na Wasafi.
No dona sijui nani. Tayari kwenye Insta story ameonyesha alikuwa na
Make Insta story niliona kwenye show, niliona, lakini mimi ninachojua yani wanawake wa Afrika wanavomtamani Diamond kwa sababu ya mafanikio yake na ustar.
Insta story kaeka tu Wasafi sijui nini.
Yani mtu kama Tanasha saizi tulikuwa tunajua kabisa hizo shobo zake kama 200 hivi, lakini kama anavyosema Bibi Sky kwamba ile ngoma kweli kauzu. Yani haikuonyesha hata kusema hata self basi kule background wapige tu na Chibu wapi. Kwa hiyo mimi pia ni mmoja wapo unajua. Alafu kitu kingine ninachojiuliza, Diamond ameposti picha kule akiwa wapi panaitwa pale kule Mtwara, sijui sehemu gani panaitwa kule alikokuwa na Msimbati, akawa anasema mnamuona huyu shemeji yenu si nini.
Msimbati.
Sasa wale wa Msimbati sio wabongo, maana wangekuwa wabongo tayari washatuonyesha Diamond alikuwa na nani. Yaani wale wa Msimbati wote kweli wale umakondeni, hakuna hata mwenye kamera angepiga wale akatuonyesha huku.
Tuletee.
Maana mimi najiuliza, maana nina mashaka kama kweli Diamond alikuwa na huyu Tanasha Donna kule. Maana Diamond naye drama, unaweza kukuta alikuwa na mwanamke mwingine, maana hatujaona hata iliyoliki kapanda basi, hatujaona Lioliki kapanda ndege, hatujaona Lioliki yuko kule. Kule tukamwona Kimnana, tukamwona Officialini. Je, kweli tunataka Diamond anataka kutuaminisha kwamba Tanasha alienda Mtwara, wakala good time, akafiatuka kaudi zake Nairobi, hata kuona picha. I say Diamond, mimi naanza kukubaliana na Rodieli kwamba pale hakuna penzi. Yaani tu hata penzi lenyewe tu, sio swala la mke, hata penzi lenyewe. Sababu sio style ya Diamond, labda aseme tu amebadilisha style yake, lakini Diamond bwana ni star mkubwa, hata akijitahidi kuficha ficha watu watafanya ufukunyuku. Yaani yule Tanasha hawezi kwenda Mtwara watu wasikamate picha yake. Maana Diamond alivyokuwa star angekuwa hotelini tu, watu wengine from nowhere angepiga, lakini haijapatikana picha hata moja iliyoliki.
Kwa ufupi Mtwara hakuwepo.
Asante sana, mimi nakubaliana na Rodieli. Kwa ufupi, zile kiki za Diamond alizotuonyesha yuko bichi, sijui anaandika sijui nini, sitaki kuamini kama huyo Tanasha mwenyewe alikuwepo au Tanasha anayezungumziwa sio huyu ambaye sisi tunamzungumzia.
Labda Kimnana. Kimnana alikuwepo kule.
Kimnana alikuwepo na sidhani kama Kimnana, of course.
Kwani Kimnana anaitwa Tanasha?
Lakini si unaona face za, yani vifesi vyao vidogo vidogo kama
Of course Kimnana Mark Diamond drama, Diamond drama afu anamkwanja. Ana uwezo akawa na Kimnana, zile drama zikaonekana pale za kuchora Tanasha sio na nini, yuko na Kimnana. Hilo moja. Lakini ni mimi ambalo sitaki kukubaliana nalo, nakubaliana na Rodieli. Kwanza nakubaliana kwamba Tanasha hakuwepo Mtwara. Kwanza hilo ninakubali. Hapo Diamond alikuwa anatafuta kiki. Kama sio kiki basi tutaona. Hilo la kwanza. La pili, kama Diamond amemuintroduce mwanamke wake mtarajiwa ni Tanasha. Maana baada ya Tanasha yeye hajatuambia Tanasha gani. Watu wakaanza kujiongeza wao, wakasearch Tanasha Donna mpaka BBC nao Swahili wakaenda hivyo.
Kama kawaida. Yaani kama kawaida ya wabongo.
Watu wakajiongeza. Diamond hata jana nimeona amehojiwa kwa bwana, je, tumeona kwamba bwana umesema penzi jipya, tumeona umemtaja Tanasha sio wa Kenya, akasema bwana nyinyi subieni kaa karibu na Wasafi TV mtakuja kumuona. Kwa hiyo kama Diamond atakuwa na Tanasha basi sio Tanasha yule, atakuwa Tanasha mwingine. Maana nao wabongo kwa kuunganisha dots, wao wameunganisha dots. Diamond hata hajapiga picha naye wala hajamsema. Watu wameunganisha tena, wameona airport, wabongo wakaunganisha tena dots.
atakuwa shemeji. Baby Sky atakuwa.
Yule
Yaani aliunganisha doti. Ile doti aliunganisha Baby Sky.
Subutu.
Kwa wewe si unakumbuka?
Mimi nausema nakumbuka nini?
Baby Sky ndio
Nakuelewa. Kwa hiyo mimi nakubaliana,
Nikuwe, nikome.
mimi kwanza nakubaliana na Rodieli kwamba pale hakuna penzi, alafu na kazi tu sio penzi. Sio tu kusema sio ndoa. Baki unaweza kuna ndoa na penzi. Yaani pale hata penzi hilo halipo.
Haipo.
Kwanza hilo la kwanza. Na kama huyo Tanasha basi sio Tanasha yule, atakuwa Tanasha wake Diamond, sijui Mwarabu, sijui Muhindi, sijui nani au wherever.
Au amegeuza imekuwa vice versa. Natasha.
Maana Diamond bwana anajua kucheza.
Natasha. Kwani Kimnana anaitwa nani?
Uzuri anaitwa Lili yule jina lake.
Anaitwa nini?
Yani uzuri
Basi kageuza baadaye ya Tanasha Natasha ambaye hajulikani.
wherever, lakini unajua uzuri wa Diamond anajua kucheza na vichwa vya mashabiki wake.
Sasa ndo kawapeleka huko sasa.
Ndio yani hapa sasa hivi amewachukua amewatupa baharini, alafu baadaye atawapa maboya ili awarudishe kwamba hebu chill, tulieni. Kwa hiyo anaweza Diamond drama bana, anaweza akabadilisha na anaweza wala akawa hakuna cha penzi jipya, hakuna cha nini. Maana Diamond Siwezi kumtabiria. Kwa hiyo mimi nakubaliana na Rodieli kwamba kwanza hakuna ndoa, hakuna penzi jipya.
Na ile Valentine wanasema si Valentine.
Hiyo Valentine ya mwezi wa pili ni drama, kama kutuahidi kisha tuahidi sana. Kwa hiyo kama ni muoaji, sijui kama kuna muoaji pale. Kwa hiyo mimi waaji hawa watangazaji tarehe, tumeona kina Romy Jons wameoa, kina nani, wakina nani, hakuna tarehe from nowhere.
Waoaji hawatangazaji tarehe.
Masta wengi tunaona wakina Joti, wakina Mpoki, wakina Masanja from nowhere bwana, unaona watu hawa. Lakini hizi bla bla za tarehe 22 mimi nataka kuoa kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Brother, wewe bwana drama bwana. Wewe sisi tushakuzoea. Wewe ukitaka kuoa vuta mzigo uzuri wenyewe Waislamu, hamtaji mbwembwe. Share kiitwa mnapiga ubani, maisha yanaendelea. Hawakuhitaji kama sisi Wakristo mbwembwe nyingi, na of course ndoa ya Diamond haihitaji michango. Yeye ni swala la kupanga tu, napanga bilioni zangu 2 nafanya harusi. Na kutoa kadi tu, wala hahitaji michango kwa harusi yake. Na ndio maana akasema siku 4.
Sio kama za ya kwako ile inayokuja.
Si harusi yangu mimi naanza kupigia picha na kelele na watu hawanichangii mara nini. Diamond anahitaji hiyo. Sponsors tu wanasimamia show yote. Kwa hiyo mimi naungana na Rodieli kwamba pale hakuna ndoa kama nilivyoungana na ya Hamisa, watu povu likawatoka, na kubaliana na Rodieli kwamba pale hakuna, sio ndoa tu, naomba nisisitize, hakuna penzi. Na hiyo Tanasha, Diamond yeye alisema tu, wabongo ndio amemleta kwa maana Diamond hajazungumza wala siona team WCB wakilishobokea hilo. Maana yake mimi najua Diamond saizi angekuwa yule ndio yule Tanasha wa Kenya, hata dancers wake tungewaona, hata wakina nani tungewaona, lakini kama ni siri basi sio siri kiboko.
Alafu kingine naomba nikuongezee kwamba tunajua kabisa Diamond akidate na msichana followers wanavyokimbia.
Wanavyokimbia.
Yaani ukiangalia kwa Tanasha hatujaona hilo Tumeona tu
Hatujaona. Kwa hiyo yani tumejipa jibu wenyewe. Yani unajua yani ngoma inapigwa kwa jirani, watu wanakatika viuno huku. Ndicho kilichotokea. Maana Diamond hajasema, watu wanaanza tu oh, afu wabongo bwana. Mimi nilivyoona Tanasha nikawa najiuliza peke yangu sasa, Diamond Tanasha tena. Hii inakuja Instagram. Watu Tanasha, Tanasha Donna. Jamani, wamemuunganisha.
Siku zikitokea tuzo za wambea duniani, Tanzania tunachukua namba 1.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi nakubaliana na Rodieli kwamba hakuna hilo
namba moja. Namba moja huyo.
Yeah, tunachukua.
tunavyozungumza kwamba kuna penzi jipya. Mimi bwana Diamond najua Diamond style zake za kuanza, sijui unajua Diamond ni drama. Anaweza hata sisi wanajopo wananua round up akawa wametukamata. Maana anaweza akaja na issue yake tukaja tofauti wote akatuacha. Kwa hiyo mimi naungana na Rodieli kwamba hakuna penzi, hakuna Tanasha, na Tanasha huyo sio huyo ambaye ndugu zangu wasikilizaji wa Round Up nyie mnamuona huko ametajwa, atakuwa na Tanasha wake yeye. Sababu Diamond kwa kweli kama anavyosemaga yeye Simba akiona nyama tu analalua, lakini sio kwa uvumilivu wa kwenda Kenya mpaka kumaliza kuondoka bila kuona kitu chochote. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo, ninachozungumza ni kwamba hakuna penzi jipya, sio ndoa, hakuna penzi jipya kati ya Diamond na Tanasha. Asanteni sana.
Kabla sijapeleka mic kwa Baby Sky kisha kwa Doctor, niwaulize Godi na Lord Heri. Tuassume kwamba Tanasha anayezungumziwa ni huyo Tanasha Donna Mkenya, na ni kweli wana uhusiano na Diamond Platnumz. Tuwarenki sasa, mwekewa pale. Mna usemi wenu mnaita kisu ama pini. Nani pini kati ya Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto na Tanasha? Haya, mmoja mmoja.
Mbona Kimnana kumtaja eh? Unamuuliza mbona kumtaja Kimnana?
Kiukweli mimi ndio hiyo kwanza nilitaka kwanza nichangie hapa mwanzoni kwamba Tanasha ni ushubwada. Yaani ushubwada. Naweka kabisa da. Ushubwada. Yaani sio kwamba ni kwamba yani hana uzuri wa kusema ni hadhi ya Diamond. Yaani unajua kila mmoja ana unique way anavyo. Mimi kwa kweli nakwambia yani
Wewe unaweza ukawa unaona kwa jicho lako wewe.
sio jicho langu, yani katika jicho ambalo linajua kuchagua watoto wazuri, jicho langu naomba uliweke namba 1, alafu mengine yengine liweke. Lakini katika jicho langu mimi hapa, jicho langu mimi nafikiri God, hebu kidogo emchangia hapo kwenye jicho langu mimi kwenye kuangalia watoto wazuri. Maana naona shemeji ana
Wote mimi nawaonaga wote tu nyinyi, hakuna mwenye unafuu.
macho yako na makengeza shemeji.
Kila anayepita, kila anayepita kisu. Kila anayepita kisu.
Vinakuwa visu.
Zari na Hamisa wana unique way ambao kwa uzuri wao.
Na amwezaki
Ndio Tanasha sio kwamba ni mbaya mweneo, lakini unapounganisha katika hao watu wawili Zari na Hamisa, Zari she's the best, Hamisa she's also the gorgeous, umeelewa? Lakini ndugu huyu Tanasha Bado sijaona. Kwanza ana shape ya kizungu. Unajua shape za kizungu bwana.
Ana tako, ana hips.
Ana tako, ana hips. Umeelewa?
Asante sana.
Kama ubao. Unajua inakuwa kama ubao vile. Umeona?
Jamani.
Au kama mrija wa juisi.
Ana tako, ana hips.
Kwa hiyo amesimama tu.
Ana hips. Umeona?
Ziwa ndo hivyo tunambeba.
So yani unajua ngoja nikwambie.
Ziwa tunambeba.
Unajua shemeji, unajua mwanamke unapomwangalia unatakiwa umwangalie katika unique way kwamba kwanza rangi yake. Na rangi yake kwanza unaangalia. Je, akipewa mweupe, akipewa nyeusi atabaki kuwa mzuri bado? Umeelewa? Yaani usiangalie kwamba Tanasha ana rangi. Of course kwamba kwenye rangi unasema kwamba
Mbona mzuri jamani.
ana rangi, lakini ukimtia mweusi do hapo ndo tunapoenda naza.
Mimi anasema mfano angekuwa mweusi.
Sijakuelewa bado.
Yaani kama wewe rangi yako tuweke nyeusi tuone kwamba okay bado utakuwa ni mzuri.
Au rangi na kubeba.
Umeelewa? Sasa kuna watu wanabebwa na rangi. Umeelewa? Lakini kuna watu wako kote kote, rangi, figa, nini nini nini. Yaani wako completely, yani collect.
Gorgeous.
Yaani gorgeous.
Mimi ninachotaka mimi kula yangu kama Bro Sky alivyouliza hapa, kati ya Hamisa, Zari na Tanasha.
Waingereza wanasema good.
Yani kwanza huwezi kumchukua Tanasha ukamuingiza katika listi ya Zari na Hamisa. Unajua Hamisa ana uzuri wake, yani tunavyozungumzia kisu. Yani unamwangalia huku juu mdogo, kashuka kidogo, hips zake sio cha kuweka madude madude, yenyewe OG, ana kitako kidogo, kifua kidogo. Umeona? Zari ukija tena ndio usizungumze huko.
Gugu.
Face analo, guu hilo, rangi, sura nzuri, yani sijui usemeje. Lakini Tanasha tunambeba, ana sura tu. Basi sura tu na rangi basi.
Rangi
Lakini ukimwangalia, mimi baada ya kuona hivyo nikaona sasa ndio shemeji yetu mpya, nikasema bwana lazima kwanza nikague. Maana tukague wasanii wana leo kavaa jeans, leo kavaa skin jeans, leo kavaa gauni, la kavaa
Tanasha na Kimnana, Kimnana mzuri. Kimnana kisu.
umfananishe Kimnana na wewe, Sobotu Kimnana kisu wewe.
Kisu. Tena kinakata huku, kinakata huku na huku kama changaliba.
Anakata kama msumeno huku na wewe umfanishe Kimnana na Tanasha.
Kama changaliba.
Mimi kwanza nilipoona nikasema hivi Chibu, maana Chibu mimi najua kwa kuchagua visu.
Changaliba.
Nikasema sasa hivi kwanza unaniongezea. Pale hakuna penzi na Tanasha aliyemtaja Diamond sio Tanasha yule wa Kenya, atakuwa mwingine.
Ndio.
Diamond hawezi kukaa mule.
Ushubwa.
Yaani amwache bora muintroduce nani Kimnana kuliko yule pale.
Nani? Ushubwa Daudi.
Kimnana mtu wewe. Mtoto akivaa pensi, tumbo, hipsi, yani kila kitu.
Yaani
Kimnana bwana nani, Kimnana mashine. Kwa hiyo Tanasha
na mimi nawaambia watu waishie kuangalia vile vile picha tu za Kimnana, yule mtoto mzuri. Kutana naye lini? Yaani
mtoto anaogea maziwa.
Umekutana nayo nasikia.
mimi nimekutana naye ana kwa ana, yani
Mtoto anaogea ziwa.
Gani mtoto anaongea nini?
Mtoto anaogea ziwa. Maziwa super milk. Sasa wewe jumla super milk mpaka ifike ndoo ya maji mchezo. Aogei maji ya Dawasco yule rangi ile ukiwa anaogea maji ya Dawasco, maji ya Dawasco rufu yamejaa masamaki, masangara na kufa manyoka.
apata uchafu kilo 5.
Au maji ya kisima. Mtoto anaogea maziwa yule.
Yaani
Sasa huwezi hata kumchukua officially, huwezi kumfanisha na Tanasha bado.
kabisa.
Yaani hizo ndio visu vinavyopita navyo Diamond. Kwa hiyo Tanasha sura tu nambeba.
Tu anambeba.
Basi wewe angalia picha zake akivaa jeans akifanyeje. Kwa hiyo sasa ndo nimeanza kuongeza.
Alafu ile shape sio ya Kihindi, sio ya Kihindi.
Si ya Kihindi, maana hata mzungu umembeba. Kwa hiyo mimi ninachojua kwamba kwa Diamond kwa visu, alafu eti Diamond ndo amchukue yule asema yule wife, sio Tanasha aliyemtaja Diamond. Bro, ninachozungumzia kwamba achana kufananisha nani Zari na Hamisa na vitu vya ajabu.
Kabisa.
Hilo ndo namalizia kabisa.
Haya.
Kwa sisi wataalamu wa visu.
Na mimi ni doctor.
Wachambuzi. Haya.
Mimi kina Godi wamemaliza kila kitu.
Okay.
Sina cha kuongea.
Haya, dokta.
Yeah.
Bwana wataalamu wa visu hawa. Sasa sijui mwenyekiti nani hapo, katibu. Mwenyekiti nani hapo?
Kati ya Godi na yeye. Nani mwenyekiti nani katibu?
Godi na Fundi Bisho au Untouchable.
Mimi ni mtu tu ambaye naangalia na lens ya kipekee ya kuangalia visu.
Tumesikia, nimepitia hadi katika website ya BBC Swahili, umeona ameelezea profile ya na huyu dada ambaye Tanasha. Ni Tanasha au Natasha?
Na Tanasha
Tanasha.
Zahara pia, ona, Zahara pia anaitwa hivyo.
Zahara ya.
Nilikuwa naangalia hapa alivyosema ana asili ya Kenya na Italy. Kwa hiyo bwana huyu Muitaliano bwana, sio Muhindi.
Muitaliano.
Muitaliano sio Muhindi.
Na mimi nakumbuka
Hivi hata Harmonize ni Mtaliano eh?
Mtaliano.
Lakini nachotaka kuzungumza kama ni mahusiano kweli, mimi nitajadili scenario, sijadili hizi personal za mtu kama mtu. Na kijadili kama scenario, kama ni kweli ni mahusiano basi ameanza katika namna ambayo tunategemea ianze hivyo. Kwa sababu Diamond ameandika kwamba Simba kweli amenasa, Na inaonyesha kabisa au inadhihirika kuna mahusiano, kama kweli kuna mahusiano. Kwa hiyo kama tulivyozungumza pia katika ile topic wakati tunazungumza swala la Hamisa Mobetto na Josh yule jamaa yake ambaye ni Marekani, nilisema kwamba aina hii ya mahusiano ipo katika hatua ya kwanza kabisa ya kimahusiano ambayo watu ndio wameanzisha mahusiano mwanzoni. Kuna vitu vingi wanatengeneza chemistry, kuna vitu vingi, vingi wanatengeneza kufanana, vingi wanatengeneza katika namna kuleta ile identity ya uhusiano wao katika jamii. Kwa kila mtu ana namna yake ya kutengeneza utambulisho wake mpya katika mahusiano yale ambayo anayataka. Sasa Diamond amezoeleka kwa sababu huyu dada sio mwanamke wake wa kwanza. Huyu dada ni tumeona hapo akina Hamisa, tumeona akina Zari, tumeona akina nani na wengine hata wale ambao wasiosemwa au ambao hawajawahi kutajwa popote, lakini pia tumeona namna ambavyo yeye ameweza kuishi nao. Lakini Chibu pia ameweza kuishi na Hamisa muda mrefu sana chini ya carpet, muda mrefu kabisa chini ya carpet kwa miaka mingi sana, na hadi akaja kupata mtoto akaja kudeclare na kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo nategemea kuona vitu vingine vingi zaidi ili tuweze kujiridhisha kuona kwamba kweli huu ni uhusiano ambao ni una uhusiano ambao unatakiwa kumachua na ulete matokeo kama ambayo Diamond anayatabiri ya kuleta ndoa kwenye hiyo kwenye tarehe 14 kwenye Valentine Day ya mwakani. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo tunahitaji kuvifuatilia zaidi na zaidi. Hakuna viashiria vingi zaidi vya kisaikolojia kwa sababu uhusiano ndio unaanza. Hakuna skando, hakuna nini, hakuna nini, lakini tunasema kwamba bado wanatengeneza zile emotional identity, kushare experience, kuondoa zile difference baina huyu na huyu, yani kufanya kabisa wao watengeneze ile bond na kuwa kitu kimoja ili uhusiano uweze kuwa mzuri zaidi. Lakini kwa msikilizaji wa SNS anajua siku kadhaa zilizopita nilizungumzia aina ya mahusiano ya mbali, long distance relationship, na Diamond sio mwanamke wake wa kwanza wa kuishi naye mbali. Ameanza kuishi na Zari kwa mwanamke ambaye alikuwa anaishi South Africa, yeye anaishi Tanzania, na hatukuona vile kama long distance relationship ilimsumbua. Kwa hiyo hapo Kenya ni karibu zaidi kuliko South Africa. Kwa hiyo unategemea ata maintain ile long distance relationship, na sifa kubwa ya long distance relationship, mnakuwa mnazungumza zaidi, mnachati zaidi, mnazungumzia mapenzi, mahusiano, tendo la ndoa, na kuhakikisha kwamba zile hisia zenu hazipotei. Kila mtu kila siku zinazidi kukua katika namna ya kutengeneza mfanano na kuweza kuonyeshana kwamba hamna ambaye amekosea katika namna yake, ila anategemea kuona vitu vizuri au anategemea kuona vitu vingine zaidi kuliko hicho ambacho Diamond alichokifanya Mtwara na ama na kwingineko, ili mradi tuweze kujithibitishia au kudhihirika kwamba kweli huu ni uhusiano, Diamond amepata mwanamke mpya na ame move on kutoka katika maisha yake mengine, kwa sababu tunaona ile ua jeusi iliyojitokeza kwenye Valentine Day ambapo Zari the Boss Lady alilipost na kusema kwamba uhusiano umekwisha. Tunataka kuona maisha mapya mengine ya kumtambulisha mtu ambaye atabeba brand yake, atabeba pia thamani yake, na yeye kuweza kumtambulisha kama mtu shemeji, wifi na mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo nahitaji kuona vitu vingi zaidi. Sasa hivi naona bado kuna kitu fulani kimepoa hakijakamilika.
Asante sana Dokta kwa kumalizia hilo. Wewe pia mwana SNS una nafasi kubwa sana ya kutoa mchango wako kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza. Unadhani kuna penzi kati ya Diamond Platnumz na Tanasha ambaye ametajwa? Tupia comment yako, na asante sana kwa kutujoin leo katika Roundup. Dr. Chachu, mimi Frederick Bundala, Skywalker, Baby Sky, Lodi Heri pamoja na Godfrey Rugambwa. Hadi siku nyingine tena, endelea kusubscribe kama hujafanya hivyo, tuendelee kuwa pamoja. Kwa heri.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.